Ni kutoka huko BUnju ambako kuna binti inasemekana amemwambia mama yake mchawi pamoja na mdogo wake wa kike pamoja na mama wa nyumba ya jirani. Na kisa kikubwa anavyosema cha kumwambia hivyo ni kwamba maneno hayo aambiwa na mganga, mganga ambaye alikuja kumtibia huyo mama ambaye ameambiwa mchawi. Alikuja kumtibia kwa sababu alikuwa anaumwa. Kwa hiyo mganga baada ya kufika hapo nyumbani ndo akaanza kusema kwamba huyu bibi mchawi mwenyewe, na hayo maradhi yake yametokana na kwamba alikuwa ameenda sehemu kwenda kufanya uchawi, ndo uchawi ukamrudia yeye mwenyewe huyo mama. Sasa mganga ndo maneno alikuwa anayaeneza pale mtaani. Sasa anavyosemekana yule mtoto wake mwingine, yule mama ambaye ndo amemwambia mchawi, hayo maneno aliyabeba. Kwa hiyo alivyoyabeba hayo maneno, kwa mujibu wa mama kwamba mtoto alikuwa anaongea maneno pembeni pembeni mpaka yakamfikia. Kwa hiyo maneno alivyomfikia huyo mama pamoja na binti yake na jirani wakakasirika kutokana na maneno hayo kuwa yanasemwa. Sasa nilizungumza na mdogo mtu, yani mdogo wake na huyo binti ambaye ndo amemwambia mdogo wake pamoja na mamake wachawi, na haya ndo alikuwa maongezi yake. Kwa sababu ilibidi nimuulize, nyinyi aliwatamkia au imekuwaje? Kwa kumtamkia hivi kwa maneno, mmesikia tu pembeni?
Tumesikia tu pembeni pembeni. Lakini licha ya hivyo yeye mwenyewe pia yani kuna siku yani kwa sababu ilivyotamkwa hivyo ilivyojulikana yeye mwenyewe ndio akasema ndio. Yaani ikamaanisha ndio hivyo kwa sababu hakukataa. Na
Kwa hiyo mama na wewe.
mama na mimi, kwa sababu ilitokea kwamba hiyo issue ilitokea toka mwezi wa 10. Sababu mimi nilikuwa huko Kinyerezi ambako naishi. Sasa nikatumiwa message kwa sababu nina pacha yangu ambaye ni mwanajeshi. Kwa sababu huwaga kawaida saa nyingine ananisaidiaga kifedha nini yani, kwa sababu sasa hivi sina kazi. Umeona? Sasa hiyo siku nikawa tu nimemtumia message ya kumsalimia. Nimemtumia message tukachati chati, baadaye akaniambiaje nimewaona. Nikamwambia umeniona wapi? Nikamwambia mimi mbona siko BUnju, mimi niko Kinyerezi. Akanambia ndio hivyo nimewaona wote nyi watatu, na kwa taarifa yenu hamniwezi. Hiyo message mpaka leo ninayo. Kwa hivyo nitumia hivyo mimi nikashangaa, umeniona wapi? Akasema tumekuona usiku. Tena wewe mama pamoja na jirani hapo. Jirani BUnju. Huyo jirani mimi sikumjua ni nani. Kaambia mbona wewe au message umekosea kutuma? Hapana, nimekuona. Sawa, nashukuru mnavonishawia wewe na mama yako na huyo jirani. Baadaye ndo nikakaa. Sasa bado nikawa nimechanganyikiwa. Akasema huyu vipi? Baadaye nikaa nampigia simu, simu hapokei. Ndo hivyo. Basi ndo tokea hapo mawasiliano yakawa sio mazuri. Ndo nikakaa hiyo mwezi wa 10. Ndo nikaja huku BUnju mwezi wa 12. Nilikuja huku BUnju ndo tumekaa, ndo hiyo issue sasa tumekuja kuijua mwezi wa 2. Baadaye sasa kuongeongea huko kwa watu, kuwasimulia watu, watu ambao wanawasimulia wanakuja wanatuambia sisi. Yeye aliambiwa na mganga. Kwa hiyo yeye moja kwa moja akamtumia message yule kaka yetu. Akaambia bwana mama na dada yako ndo wanaokufanyia hivyo pamoja na jirani. Jirani hakumtaja nani, lakini jirani amekuja kujulikana Mama Luku. Baadaye sasa kusimulia kwa watu, wale watu ambao wanawasimulia wanakuja wanatuambia sisi. Kwa hiyo ndo hivyo ndo tukajua. Kwa hiyo ndo tokea hapo, kwa sababu akikaa sometime humo ndani watoto yeye wanaimba tu wachawi hao sijui nini, yani hivyo.
Usiniambie.
Lakini baada ya siku hiyo tulipomwambia tuweke kikao, baada ya kumwambia nyinyi mnaosema sisi ni wachawi, hakuna tena hizo nyimbo. Hakuna nyimbo, sijui hawaimbi tena mambo ya wachawi wachawi. Kwa sababu washajua kwamba sisi tunajua. Wao wenyewe walikuwa hawajui kama sisi tunajua.
Mama alikuwa anampa hela kila mwisho wa mwezi.
Alikuwa anampa ndio. Sasa hapo inaonekana kwamba mimi nilipokuja hapa mimi ndo chanzo. Yeye mwenyewe yani aeleweki. Mara aseme mimi ndo chanzo, mara mama yake mwenyewe anasema mchawi, mara mama yake ana roho nzuri, yani haeleweki. Kwa sababu hapo alisema mimi ndo chanzo cha yeye kutokupewa pesa.
Anataka kupewa pesa jamani.
Ndo hapo sasa hata kama anasimulia hivyo mbele za watu, watu hawamcheki. Mwenyewe ndo mpambanaji, ndo anayepambana. Kwa sababu hapo yani yeye anasema mimi ndo nazuia yeye, mimi ndo chanzo cha yeye kutokupewa pesa. Kwa maana nimekuja mimi tu basi. Yeye apewi hela. Wakati yeye Bibi Halima hampi hela kwa sababu yeye mwenyewe anamdharau, anamtukana.
Mara amuite we bibi wewe. Mama yako mzazi unamuita we bibi wewe. Yaani mambo ni mengi.
Kisa cha kumuita hivyo?
Sijajua, yani ni jeuri tu basi. Yaani huo ni ujeuri. Yupo hapo.
Kwa hiyo muongee.
Mimi siongei naye kwa sababu hata hivyo huko mtaani anakotangaza kote anasema kwamba mimi hanipendi. Anauliza watu mimi nitaondoka lini. Yaani yule amekuja pale mimi simpendi. Yaani sijui ataondoka lini. Umeona vitu kama hivyo. Na ndo nimemkomesha sasa hivi, nimemwambia hapa mimi sitoki. Kwa sababu mimi nina kwangu ambaye kwa babake huyu ninapoishi. Na siondoki kwa sababu yake yeye. Na ndo nishamwambia siondoki. Anza kulalamika. Kwanza mama yako akinipa hela inalawama sana. Yaani ina masharti. Akinipa hela inataka ifike mpaka mwezi. Kwa sababu anampa 150,000. Hapo ananunua viroba tayari vya unga, ananunua mkaa labda mafuta, yani kila kitu. Nini sukari, yani vyote vile ambavyo mahitaji ya ndani ambayo yanahitajika. Kwa hiyo ile pesa 150,000 ni ya mboga, ya kutafuta mboga. Umeona? Lakini anataka sasa ile ndo anasema ile hela inalawama. Ina maana huyu labda anampangia masharti, anamwambia hii hela nakupa 150,000 ifike mwezi. Sasa mtu anapokupa hivyo 150,000, ina maana wewe mwenyewe pia unajiongeza. Nikamwambia sawa, nikamwambia basi muombe msamaha mama yako, muelewane. Mimi siwezi kuomba msamaha. Kwa kosa gani? Siwezi kuomba msamaha. Nikamwambia basi sawa, mimi nimeshindwa. Anachotaka yeye Bibi Halima ndo amuombe yeye msamaha. Yeye hataki, yeye hawezi kumuomba msamaha. Kumbe ni kwa sababu ya haya mambo ya uchawi. Ndio maana akasema yeye hataki kumuomba huyu msamaha. Anachotaka yeye mama yake ndo ampigie goti, mwanangu nisamee.
Baada ya kuzungumza na mdogo mtu na ukasikia maelezo yake, nilienda kuongea na binti mwenyewe, ambapo nilimuuliza kwa nini umemwambia mama yako mchawi, kwa sababu gani? Na katika kuzungumza naye akasema yeye hajasema, hajawahi kumtamkia mama yake hivyo kama kumwambia mama yake yeye ni mchawi.
Kusema eti sijui kuloga, mimi sikuzungumza.
Ila kwamba mama mchawi.
Kwa sababu hapa walikujaga wale waganga. Kwamba mimi si nimemtangazia mimi mwanga, mimi si nimemtangazia wapi?
Hujamtangazia? Mbona Bi Halima anasema umemwambia mchawi?
Mimi sijamwambia, lakini hayo yote dagea mimi hayo namwachia Mungu. Nashangaa Bi Halima ananiambia wewe unanitangazia mimi mchawi. Nikamwambia mama, nimekutangazia wapi? Huyo mtu aliyokuambia mimi mchawi muite hapa.
Halima.
Sasa Dagea, mimi huyu mama anachoniambia mimi namtangazia mimi uchawi. Wale waganga wale walikuwa wanakunywa pale pombe pale dukani pale. Mimi mwenyewe wananiambia hivi, unajifanya mwanakwaya, kumbe nyinyi kwenu ni wachawi nyinyi, mnawanga usiku. Wamenifuata kama watu watatu. Unaona, sijai kumwambia Bibi Halima wala sijai kumwambia nani. Mimi nikaeka nini moyoni. Wale waganga wake pale wakiwa wakinywa pombe pale wanabwabwaja pale, wanaeneza hadi hii eneo.
Kwa hiyo ndo wanaoeneza hayo maneno.
Sasa yeye kama alijua kwamba wamesema, kwa nini asiniambie?
Unaona?
Kwa nini asikae na vitu rohoni? Vitu kama hivyo utakaa navyo?
Kwa sababu ile jambo mimi nimetumiwa message toka mwezi wa 10.
Si unasema? Si unasema kama watu wamesema, waganga wamesema, kwa nini akae navyo?
Kwa nini yeye alikuwa anajua? Kwa sababu anasema sele sawa, ndio alikuwa anatangaza.
Kwa nini akae navyo?
Kwa nini asimfuate mama yake? Mama, nimesikia 1 2 3 hao waganga wanasema kwamba wewe ni mchawi pamoja na mwanao.
Ndio.
Umeona? Kwa nini asimwambie?
Labda hilo ndo kosa lake. Sasa ningeweza kukwambia mwalimu, huyu mama yako.
Kakaa muda wote. Ina maana yeye mwenyewe kashakubaliana na hilo swali, ndio maana alikuwa wanaimba huko ndani.
Ngoja nikwambie, huyu ni mama.
Wachawi wachawi.
Kwanza unavyomkorofisha afu anavyoumia inakuwa haipendezi. Yaani wewe unakuwa unapata mikosi kwenye maisha yako. Afu huyo ndugu yako. Una
Anakwambia yeye hawezi kupata laana. Sijui nani kamwambia anapata laana. Mimi siwezi kupata laana, laana yako hainikuti ng'o. Sijaongelea habari ya laana mimi, lakini anapikapika mwenyewe. Mimi nilimwambiaje?
Balaa.
Tukakuja kusoma albadili.
Naenda kusoma Arubadiri. Tujulikane kama kweli mimi nilienda nyumbani kwa mtu kwenda kuroga, alafu ndo likanipata hili janga. Tutaenda kusoma Arubadiri. Akanambia laana lako alinipati ng'o, laana yako alinipati ng'o. Nikamwambia hiyo sio laana, hii ni Arubadiri. Mtu unachizika. Kama mimi nimelifanya hilo jambo litanipata mwenyewe. Kama wewe umesema kwamba mimi ni mchawi, likurudie mwenyewe. Ndio nilivyosema. Sasa yeye kama alijua kwamba waganga wameongea, kwa nini akae nalo siku zote?
Alafu sasa wanaambia eti mtaa huu wote unanitangazia mimi uchawi.
Unanitangazia wewe kwamba mimi ni mchawi.
Basi hao watu walioambia hawa nani?
Huyu mama yako, muombe msamaha mama yako, maisha yaisha endelee.
Hao watu watakuja tu.
Basi katika kuendelea kwenye mazungumzo nikamwambia binti, mkubwa hakosei, hicho ndo ninachokijua mimi kwamba mkubwa hakosei, na kama mkubwa hakosei inabidi tu amuombe mama msamaha, kwa sababu mama tayari alikuwa amesha kasirika kutokana na maneno ambayo alikuwa anayasikia. Sasa aidha amesema kweli au hajasema kweli, lakini kikubwa ni kumuomba mama msamaha ili mama aweze kuondoa chuki ambayo alikuwa ameiweka kwa ajili yake yeye. Sasa na wakati tunazungumza maongezi yetu kwa ajili ya kumuomba msamaha mama, mambo yalikuwa kama hivi.
Mama, naomba nisamehe.
Mimi sasa nimekosea nini? Mimi sijakosea.
Hayo maneno tu yaishe Bi Halima na
Hayo maneno yaliyopita.
Mimi
mwanao.
Samehe mama.
Wanao.
sijakosea. Hii misamaha ya kulazimisha misamaha gani?
Lakini mama leo unaposikiliza maneno.
Maneno gani ananiambia? Maneno gani wewe? Usiwe mjinga.
Mimi sijamwambia maneno.
Maneno gani mimi? Zaidi ya mama tu kunilalamikia bwana moja. Kwani kaanza kuniambia leo tokea niko Kinyerezi.
Mimi huyu mbona nilikuwa namlalamikia kutoka yuko Kinyerezi, nikamwambia sasa hivi hatuongei.
Tena yeye ndio anayechelewesha mimi kwenda huko. Siwezi nikamwacha mamangu katika hali hii. Mjukuu wake huyu anafikia mwanae huyu anamtukana huyu hapa.
Nikamwambia sasa hivi mimi hatuongei.
Kitu ambacho kiliniuma sana. Siku hiyo anamwambia wewe unaingia chumbani kwa dadako, dadako anavaa, mbona unaingia? Hii anaanza kumwambia hivyo. Mimi nimelala hapo lakini nasikia. Hii baadaye bibi yake anamwambia mbona unaniambia hivyo wewe? Inuka. Yule mtoto akamwambia mwenyewe. Na huyu mama yake akakataa.
Mama nisamehe mama.
Mimi nikamchukua yule mtoto nikaanza kumpiga vibao. Mama yake akaja akamgombanizia.
Basi kwa sababu
Akasema anamtetea tena mtoto wake. Anasema hajafanya hivyo wakati kafanya.
basi ndo anaomba msamaha kwa sio jambo zuri.
Sasa huyu anamtukana mama. Zuri hilo. Sasa huyu atapata msaada wapi? Kwanza wewe ulivyokuja na wanao, yani mimi nimefurahi kwa sababu huyu hapa hawezi kukaa ile nyumba peke yake. Sasa unaona mimi sio. Sasa mimi ndo nakwambia, mimi kauzu. Na huyu nishamloga, yani hapa kwangu afurukuti, asemi kitu. Ananisikiliza mimi. Si ndio unavyotaka wewe?
Bi Halima msamehe mwanao.
Mimi nimeshamsamehe.
Msamehe.
Hilo ndo la maana.
Asante mama.
Nyie ndugu.
Wanaye huyu wa kumzaa wewe.
Naambia na hao pia nyie ni ndugu bado.
Malima wewe mkubwa, ukubwa usikushinde.
Ndugu, wakati huyu ananitangazia kwa watu mimi anipendi.
Yapite hayo.
Anipendi, wewe unipende na mimi sikupendi.
Si ndo mambo ya maisha.
Mpende, mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye.
Fanye hivyo.
Ndo maisha yale.
Kwanza ndio maana wakasemaje undugu ni hazina.
Yamalizeni.
Unaelewa maana yake? Undugu ni hazina maana yake nini? Ina maana kusaidiana.
Nye ndugu.
Ndugu kwa ndugu anasaidiana. Sasa wewe unipende na mimi sikupendi. Huyu ananitangazia mengi sana mtaani hapa kama hamjui, lakini sitaki kuongea. Dada wa kweli huyu.
Basi ashaisha dada, ndio
Basi
Ah, mimi sio ndugu
dada yako.
ashaisha.
yangu, nishamkataa.
Usifanye hivyo.
Aelewane tu na mamake, lakini mimi huyu sio ndugu yangu, nishamkataa yani kabisa. Kwa sababu dada ninavyojua mimi dada wanavocheka, wanavohadisiana hata stori za mabwana nini yani hivi. Lakini mimi na huyu yani haiwezekani.
Bi Halima msamehe mwanao. Mwanao wa kwanza wa usichana wako.
Msamehe.
Sasa wa kwanza mimi yananiuzi maneno ya uchawi
Ni
Mama, mimi
Geah.
kweli, ni kweli hayapendezi
sijaongea.
Mimi naambiwa mimi mchawi,
mamangu, yanaumiza.
Lakini haya maneno ya wapi?
nilienda kuganda kwenye nyumba ya mtu.
Hajatamka kwenye mtoto wake.
Nilienda kuganda kwenye nyumba ya mtu.
Legea.
Ndio gonjwa hili limenipata.
Neno la uchawi
Niende tena alafu nitaenda kufia huko huko. Sasa ye kakaa naye miezi yote,
sijaongea, ni
Lakini mwenyewe Malima anasema hajaongea.
yeye anamaanisha nini? Kakaa naye miezi yote, watu anayewaambia hao.
wale waganga. Ni wale waganga.
Watu anayewaambia. Sasa we kama waganga wamesema, kwa nini usiniambie? We waganga wamesema, kwa nini
Labda aliamua kunyamaza.
Mama, tatizo la mama ukimwambia neno kuja juu.
anyamaze? Nakuja juu nauliza, kwa nini niwe mnafiki?
Sasa tunakuwa
Kwa nini niwe mnafiki?
wote kama tumesema kumbe.
Kwa nini niwe mnafiki? Sasa watu walikuwa wanasubiria mimi niende tena nikaanguke kule nilikoenda kuroga, alafu nikafie huko. Kwa hiyo watu walikuwa wanasubiria kifo tu. Muda wote nitakapoanguka nife, lakini nipo tangu aondoke ni leo. Na sijui kwenda nyumbani kwa mtu kuroga, na sina uchawi wa aina yoyote.
Jamani.
Haya ni malazi tu yapo duniani. Sijaanza mimi kuumwa malazi haya.
Ni kweli.
Watu wapo wanayeumwa, ina maana wote wanaenda kuroga.
Hapana.
Nisamehe mama. Mimi sijakutangazia lakini mama.
Nisamehe.
Lakini si kuna mtu ulimwambia, ndio taarifa zimetufikia. Si kuna watu ulikuwa unawaambia.
Watu Bi Halima, watu wengine wanaongea tu mamangu. Wengine, watu wengine.
Kuwagombanisha ni kama hivi mpatani wanavyofurahia.
Wengine wanaongea tu. Samehe mwanao.
Nimeshamsamehe, lakini maswala kwa kweli yaliniuma kusema mi leo ni mchawi, mi leo nimroge yeye, mi leo anamwambia mi namroga yeye asipate wanaume,
Mimi mwenyewe dagea nilivyosikia watu
Ulivyosikia?
mimi namroga yeye.
wananiambia mamangu mchawi, mimi nilikataa nikamwambia hapana.
Sasa mi uchawi huo nimemroga nani? Hakutaka azae watoto wake, kazaa kwa bahati mbaya. Kuna mtoto aliyokufa, kuna mtoto nimemla nyama.
Watoto wote unawaangalia wewe.
Watoto wote wapo. Mimi mwenyewe ni mtoto gani wa kwangu ambaye nimemuua?
Mpaka leo nichukue nanili eti zamu yangu imefika kula nyama, ndio maana nateseka.
Maongezi ndo yalikuwa kama hivyo baada ya binti kuwa anamuomba mama msamaha. Kwa bahati nzuri mama alisema amemsamehe. Sasa sijui, lakini mama alisema kwamba amemsamehe binti yake na maisha pale nyumbani yanafanya nini? Yanaendelea. Japo mdogo wake wa kike alikuwa ameonekana kuwa mkali kweli baada ya dadake kuwa anaomba msamaha, kwa sababu anaona kama vile dadake alikuwa anamkosea mama pale nyumbani. Lakini ndo tukamwambia pamoja na kwamba alikuwa anamkosea mama, pamoja na yote ndo ameshaomba msamaha, na mtu akiomba msamaha anatakiwa asamehewe. Basi ndo ikawa ndo hivyo. Lakini ukiangalia hapa mwisho wa siku chanzo cha haya yote tunarudi pale pale kwa waganga wetu wa kienyeji ambao tunakuwa tunawaamini hao waganga ambao waganga wamekuwa wanachonganisha watu sana, wanachonganisha familia. Kama hivyo anamchonganisha mtu na mama yake mzazi. Kitu kibaya sana kiukweli kwenye hii dunia kusema kwamba mama yako ni mchawi. Kwa hiyo mtu anapopata maneno hayo, kama mtu mwingine ana imani kweli hiyo, imani yake inakuwa ndogo kwa Mungu, anaamini kabisa hivyo vitu, matokeo yake familia inakuja kufarakana na mtu anaweza akazua tafrani kabisa kwa ajili ya kusema maneno kama hayo. Lakini mwisho wa siku mama alisema amemsamehe binti yake, na hicho ndio kikubwa ambacho tulikuwa tunataka, mama na binti yake wasameheane ili maisha yaendelee. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.